Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Happy birthday Polepole, na kutakia heri ya siku ya kuzaliwa kwako. Ni siku 51 sasa, sawa na masaa 1224 dakika 73,440 tangu mzuka wa tetesi ulipoibuka mtandaoni, hali ambayo imegeuza jina la aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, kuwa kitovu cha mijadala na maswali yasiyo na majibu. Hadi sasa taarifa hizo zimeendelea kutawala mijadala mitandaoni bila kuwepo thibitisho rasmi kutoka kwa vyombo vya dola au familia yake. Kila siku imekuwa ikizua maswali mapya, mijadala mipya na hisia tofauti, na wengine wakionyesha wasiwasi juu ya usalama wake, huku wengine wakisisitiza umuhimu wa kupata taarifa sahihi badala ya kutegemea tetesi. Ukimya wa mamlaka umeongeza sitofahamu na kuifanya stori hii kuendelea kuchukua kasi kama moja ya matukio yaliyozua gumzo kubwa zaidi nchini katika wiki za hivi karibuni. Ni siku 51 baada ya kutekwa nyumbani, hali ya Humphrey Polepole imebaki kuwa siri. Tangu tarehe 6 Oktoba 2025, stori isiyothibitishwa imeanza kusambaa mitandaoni ikidai kuwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, ametekwa nyumbani kwake Ununio, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam na watu wasiojulikana. Hali hiyo imechochea hofu, sintofahamu na mjadala mkali mtandaoni, huku wananchi wakitaka uthibitisho rasmi kutoka kwa vyombo vya dola. Kwa zaidi ya wiki 7 sasa, hatuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu hali yake, hatua za polisi au hatua za serikali kushughulikia tukio hilo. Kila taarifa mpya inayotokea kwenye mitandao huongeza zaidi gumzo la umma na kuibua maswali kuhusu usalama wa watu wenye hadhi ya kisiasa au kiutawala nchini. Stori hii imezua hisia mchanganyiko. Wapo waliohoji usalama wa balozi na familia zake, wengine wakibaini umuhimu wa kuepuka kuenea kwa fununu bila uthibitisho. Ukimya wa mamlaka umeongeza sintofahamu, huku baadhi ya watumiaji wa mitandao wakidokeza uwezekano wa njama za kisiasa nyuma ya tukio hili. Sasa ni siku 51 zimepita tangu tetesi za kutekwa kwa Humphrey Polepole zilivyoibuka, huku umma ukisubiri taarifa rasmi. Hoja moja inabaki wazi: ukweli juu ya tukio hili bado umesalia kuwa siri na maswali ambayo Watanzania wengi bado wanajiuliza: yuko wapi Humphrey Polepole, balozi mstaafu wa Tanzania nchini Cuba? Humphrey Polepole alizaliwa tarehe 25 Novemba mwaka 1981 huko mjini Tabora, akiwa mtoto wa nne kati ya watoto 6 wa Anna Mary na Hesson Polepole aliyekuwa fundi wa magari. Mama yake Polepole, Bi Anna Mary, alikuwa mama wa nyumbani. Polepole amepata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mbuyuni na akapata masomo yake sekondari katika shule ya Azania na Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Humphrey Polepole ni mwanasiasa mkongwe aliyeshika nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia Chama cha Mapinduzi CCM na serikali hadi pale alipochaguliwa kwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, eneo la Karibe, Amerika ya Kati pamoja na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Na ikiwa leo tarehe 25 Novemba ni siku ya mfanano wa siku yako ya kuzaliwa, sisi tunasema happy birthday Polepole, happy birthday Humphrey Polepole. Popote uliko, pokea salamu hizi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.